Innal muluka wassalatin walwuzara waruasa, tunawaambia wafalme, maraisi, mawaziri, kila kiongozi, la yaghurannaka kursiyuka, usikudanganye ufalme wako na cheo chako na wadhifa wako, madaraka yako yasikudanganye. Falau damat lighairik ma wasalat ilaika, uongozi huo na cheo hicho kama kingedumu kwa aliyekuwa kabla yako, basi leo usingekipata. Lakini kwa kuwa muda wake umefika akaondoka, basi nawe ipo siku moja utaondoka. Ipo siku moja utaondoka, atakuja mwingine. Ndo dunia ilivyo. Dunia haidumu kwa mtu yoyote, kwa sababu malhayatu dunia illa mata'un ghurur, maisha ya dunia ni starehe ndogo. Lakini pamoja na udogo wake, wako watu wako radhi hata kwa damu za wenzao, wako tayari hata kumwaga damu za wenzao ili wajimilikie maskini dunia, wanaitafuta kucha. Sasa hivi Waislamu tunakuelekea, baada ya muda mfupi mtawaona watu watakujieni, kila mmoja atakuja na ahadi zake. Mkinichagua mimi nitakujengeeni barabara, mkinichagua mimi nitakufanyieni kadha, mkinichagua mimi nitafanya kadha wa kadha. Kila mmoja atalaghai umma kwa kadri anavyoweza. Lakini wakishafika pale wenyewe wakikaa, hawana habari na watu, hawana habari na umma. Mtawaona baada ya miaka 5, miaka 10 tena wanakuja mitaani. Hawa wote wanaitafuta dunia. Na Mtume akasema, innakum sataharusuna ala al-imara wa satakunu nadamata yawm al-qiyama, mtapigania vyeo, mtavitafuta vyeo, lakini siku ya kiyama ni majuto makubwa. Watukufu wa Islam, kila mmoja leo anakuambia mimi ndo, mimi ndo, mimi ndo niwe. Lakini vyeo hivi Muislam, jua kwamba siku ya kiyama kuna kuulizwa. Ulimwengu sikuhadai. Mtazame Umar bin Khattab alikuwa anasema, lau atharatu albaghlatu fil Iraq akhaf an yasalani Allah lima lam tuslih laha tariqa ya Umar. Anasema naogopa kama farasi atavunjika mguu katika nchi hii ya Iraq, naogopa siku ya kiyama nitaulizwa na Allah, ewe Umar, kwa nini hukutengeza barabara vizuri ili farasi wapite kwa usalama na amani? Kiongozi anamhofia yule mnyama, anamhofia farasi na punda na ng'ombe na mbuzi. Lakini leo mwanadamu hajali binadamu wenzake. Sasa haya ni kwamba madaraka tunayatafuta Waislamu, tunayapigania, lakini ni majuto makubwa siku ya Kiyama. Ulimwengu, ndugu zangu Waislamu, ulimwengu unautafuta, unaokusanya, lakini siku moja utaondoka na utaulizwa, jamaata dunia midunia jamaatka, umeikusanya dunia ama dunia imekukusanya wewe? Leo ni wakati ule umelazwa kwenye kitanda cha kuoshewa mayit, huna kauli, huna neno, halaka anni sultani, ukubwa umeshapotea, huna ulizo aina yoyote pale katika milki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Unauliza sasa, dunia ulikuwa tayari mpaka kuua watu kwa ajili ya dunia. Hebu tuambie leo dunia umeipeleka wapi? Umeiacha dunia ma dunia imekuacha wewe? Umeua dunia ma dunia imekuua wewe? Maana ulikuwa tayari mpaka kuwasimiana na sahiba zako na ndugu zako Waislamu, uko tayari kuwauza kwa ajili ya kuitafuta dunia. Watu leo wapo radhi Waislamu kuwatia Waislamu wenzao ndani ya matatizo kwa sababu tu ya kutoa midunia, mambo madogo katika ulimwengu. Mtu yuko radhi kuwaua Waislamu wenzake, kuwatia matatizoni kwa ajili ya kitu kidogo katika ulimwengu. Wapi ulimwengu unaupeleka Muislamu? Kullu nafsin dhaikatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nar wa udkhila aljannata faqad faz wama alhayatu dunya illa mata'un ghurur.